Mnafiki mkubwa wewe.
Dada nisaidie na mkuu mimi.
Nikusaidie kitu gani? Hichi hapa ndo ulikuwa unastahili. Kwa sababu wewe ni mbishi sana wewe mtoto wewe. Kila saa nikwambia kaa ndani, si huku nje. Una nini unachokuja kuangalia wewe? Unaona nini? Umekuja huku nje una kitu unaona wewe. Haya sasa wewe si umenitia mwanangu hasara. Endelea yaani kukusaidia wewe.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, kama si binadamu, kama si damu yao hasa. Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe.
Dada. Dada.
Nini tena na wewe? Yaani umenitia sana kiasi hichi. Umenimwagia uji wangu. Kwa nini umenitia sana na huu uji? Aliyekuambia utoke ndani nani? Hivi si nishakwambia usitoke ndani wewe? Aliyekuambia utoke ndani ni nani? Nishakwambia mimi ndio remote yako ya kukuongoza utoke ndani. Sasa umetoka umeishia kufanya nini? Kunitia sana. Yaani unanimwagia uji wangu ambao nitaka nimpikie mwanangu mimi, mwanangu ashindie mandazi kwa ajili yako. Hivi wewe usikiaje? Yaani ni kipofu na masikio sasa hivi hayasikii wewe. Yaani mtoto huna fadhila. Kila siku mimi nikiongea, mimi ndio kila kitu kwako unisikilize. Mimi ndio kukupangia utoke au ukae ndani. Mwanangu atakula nini sasa? Na maana mtoto umegeuka kuwa mzigo katika maisha yangu. Kwa nini wewe unisikii wewe? Ina maana huku nje unakuja kuona nini?
Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu.
Macho haya hayaoni, lakini bado unajitoa nje. Unataka kuangalia nini? Kwa macho yapi ulionayo ya kuangalia wewe? Yaani mtoto ni mnafiki mkubwa wewe.
Dada nisaidie na mkuu mimi.
Nikusaidie kitu gani? Hichi hapa ndo ulikuwa unastahili. Kwa sababu wewe ni mbishi sana wewe mtoto wewe. Kila saa nikwambia kaa ndani, si huku nje. Una nini unachokuja kuangalia wewe? Unaona nini? Umekuja huku nje una kitu unaona wewe. Haya sasa wewe si umenitia mwanangu hasara. Endelea yaani kukusaidia wewe. Majirani washakukusaidia. Kuna jirani ashakuletea chakula hapa. Unasaidiwa kitu gani? Wewe mtoto unisikiaje wewe? Yaani hapa wewe. Nishakwambia wewe unakaa ndani. Wewe unanisikiliza pumbavu wewe. Wewe unanisikia? Na maana usikilizaji kwa nini wewe unisikilizaji miti wewe? Wewe ni kiziwi. Ni kiziwi siku hizi wewe.
Wananifanya kama mzigo, si kama ndugu yao. Wananinyima hata hewa ya nje kwa hofu yao. Sauti zangu hazisikiki, huzuni yangu ni ya kimya, lakini roho inalia kila usiku bila chembe ya faraja. Manyanyaso ni chakula, dharau ni maji. Wanacheka nikipita au hunificha kwa haraka.
Pumbavu wewe.
Majirani! Jamani,
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, Kama si binadamu, kama si damu yao hasa.
Hodi. Wenyewe.
Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda,
Shikamooni.
Marahaba.
lakini kila
Haujambo eh?
Jambo.
maumivu
Mama yupo?
Ndiyo, mama yupo lakini ametoka kidogo.
nikilia wanasema naigiza,
Na hakuna mtu mwingine humu ndani zaidi yako?
Mjomba yupo ndani.
mzigo wa fedha.
Sawa. Basi tunaomba utuitie mjomba.
Lakini haoni mjomba.
Sawa, lakini si anaweza kutembea?
Ndiyo.
Sawa, basi tunaomba utuitie.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha. Kama si binadamu, kama si damu yao hasa.
Anakuja.
Niliazimia
Anakuja?
Ndiyo.
Sawa, basi wahi shule.
Sawa.
muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe. Ni kazi ya mbinguni, mnaninyima msaada, mnanifungia ndani.
Habari yako?
Habari yako?
Salama za kwenu.
Salama.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Asante.
Samahani sana kwa usumbufu.
Msijali. Hamna kiti karibu hapa mkae.
Usijali. Usijali.
Usijali, sisi si wakaaji sana.
Sawa.
Samahani kwa usumbufu.
Msijali, msijali.
Kwa majina naitwa Hans Mziwanda. Ni mfanyakazi katika kampuni ya MO ambayo inajihusisha na utoaji wa misaada kwa watu wenye uhitaji maalum kama vile wazee, wajane, watoto yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kwa watu walemavu wa aina zote kama wakwako pia. Hivyo leo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuonana na watu wa aina kama hiyo, na bahati nzuri tumekutana na wewe pia. Sipo mwenyewe, nipo na mwenzangu hapa, nadhani na yeye atajitambulisha.
Mimi naitwa Witness Michael.
Kwanza nashukuru sana kuwafahamu. Na mimi naitwa Mikidadi Omari.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga.
Samahani, naomba nikuulize maswali machache ya ufahamu.
Usijali, unaweza kuuliza.
Humu ndani mnaishi wangapi?
Humu ndani tunaishi wanne, nikiwemo mimi, kuna dada yetu mkubwa, kuna kaka yangu na mjomba wangu anaitwa Shania, ambaye ndo huyo ambaye amekuja kuniita.
Sawa. Na kati ya hao wote mnaoishi humu ndani, hakuna mwingine mwenye ulemavu aina yoyote zaidi yako?
Hapana, hakuna mwingine zaidi yangu.
Na je, ni changamoto gani unazokutana nazo ikiwemo malazi, chakula, mavazi na hata kunyanyapaliwa kwa aina yoyote?
Familia imenitenga, marafiki wameniacha. Kama si binadamu, kama si damu yao hasa. Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii.
Mikidadi, mbona unalia?
Msijali. Hakuna shida yoyote. La, kuna vitu tu ambavyo navikumbuka, lakini sio vibaya.
Mbona unajikuna sana hivyo?
Usijali.
Hapana. Ukijikuna hivi unaweza ukajisababishia kuchunika kwa ngozi, ambayo hiyo hali inaweza ikakupelekea bakteria kuweza kuingia hapo wakakusababishia matatizo zaidi. Kwani kuna tatizo gani? Ngoja nikuangalie.
Usijali, usijali.
Ngoja tu tuangalie, labda kama kuna tatizo tunaweza tukakusaidia.
Usijali, sisi tuko hapa kwa ajili yako, na huyu ni mwanaume mwenzio. Mwache akuangalie, huenda kuna mdudu ameingia na kusababishia muwasho.
Usijali. Usijali.
Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza.
Mikidadi,
Naam.
hapo umeungua na nini? Alafu hata mkononi pia upo hivi hivi. Tulikuwa hatuja kuangalia toka mwanzo.
Msijali, ni makovu tu ya kawaida.
Hebu tuambie ukweli.
Naomba msijali. Mimi niko sawa. Lakini naomba msije mkamwambia mtu yoyote kuhusu hili kovu.
Hapa kuna wageni jamani. Karibuni. Asante. Karibuni jamani.
Dada.
Asante.
Karibu.
Kuna wageni hapa.
Karibuni.
Asante sana. Naona tumekuvamia, tumekuja bila hata taarifa.
Jamani, wageni ni baraka, karibuni.
Asante sana.
Ndio.
Pasi na kupoteza muda, ningependa niweze kujitambulisha.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Hans Mziwanda, ni mfanya kazi katika kampuni ya MO ambayo inajihusisha na utoaji wa misaada kwa watu wenye uhitaji maalum kama vile ya wazee, wajane, watoto yatima, watoto ambao wametelekezwa na familia zao, lakini pia tunatoa misaada kwa walemavu wa aina tofauti tofauti kama alivyo ndugu yetu hapa Mikidadi. Na sipo peke yangu, nipo na mwenzangu ambaye anaitwa Witness.
Karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwafahamu.
Ndio.
Mimi hapa naitwa Jamila Omari, na huyu kama alivyowatambulisha mdogo wangu anaitwa Mikidadi Omari, naye ni Mziwanda mwenzako, mdogo wangu ninayempenda sana. Karibuni sana jamani.
Asante sana dada. Yaani ni watu wachache sana ambao wanaonyesha tabasamu kwa mtu kama hivi. Ningependa nikuulize maswali machache kama hautojali.
Kwa huru kabisa.
Asante. Labda ni changamoto gani ambazo Mikidadi anazipitia kutokana na hali yake katika malazi, mavazi, malaji, au labda familia yenu kwa ujumla, ni changamoto gani ambazo inapitia kutokana na hali aliyokuwa nayo Mikidadi?
Kwa kweli kakaangu, kila kitu hakikosi changamoto. Lakini ninachoshukuru kwamba tukifanikiwa kupata pesa, anakula vizuri, analala pazuri. Na mimi huyu simchukulii kama changamoto. Huyu ni mdogo wangu kabisa, jukumu langu, kipenzi changu. Kwa hiyo vyote ninavyofanya kwake ni majukumu yangu kabisa.
Asante sana dada, Mungu akuzidishie kuwa na moyo huo huo, manake ni wachache sana wenye moyo kama huo mbele ya watu wa aina kama hii.
Amin. Ni kweli.
Nashukuru sana kukutana na dada ambaye ana upendo kama wewe. Na kuhusu changamoto za kiafya kwa upande wake, hilo swala lipoje? Namaanisha magonjwa, maradhi, yani labda kuna ugonjwa ambao ni ugonjwa sugu kwake au kuna ugonjwa mkubwa ambao huwa unamsumbua mara kwa mara. Kuhusu hilo lipoje kwa upande wake?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mdogo wangu huyu hapati changamoto za maradhi mara kwa mara. Na ikitokea amepata, tuko tayari nyumba nzima tusile. Ili tu kipenzi changu apelekwe hospitali. Yaani mimi sijui nashindwa kuelezea hata furaha yangu jinsi ninavyompenda huyu mdogo wangu.
Asante sana. Hongera sana dada kwa huo moyo.
Ni kweli kaka.
Basi tunashukuru kwa taarifa kama hizo, lakini kutokana na muda sio rafiki, basi na sisi tunaomba tuweze kwenda kupita sehemu nyinginezo. Nadhani sisi tutakuja hapa wiki ijayo kuleta kile ambacho tutajaliwa kwa ajili ya Mikidadi.
Karibuni sana jamani.
Asante sana. Lakini pia naomba nikutajie namba yangu ya simu, kama itatokea changamoto yoyote unaweza ukanipigia hiyo changamoto ambayo itatokea ambayo itakuwa inamhusu Mikidadi.
Kama nitashindwa kukusaidia, basi tutaangalia njia gani ya kuweza kuitatua hiyo changamoto.
Sawa kakaangu.
Okay, andika namba zangu
Sawa. Sawa kakaangu.
ni 07 85 55 64.
Ndio. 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 Aya, asante.
Basi kuwa huru kupiga muda wote hiyo simu.
Sawa kakaangu.
Basi nashukuru.
Ndio.
Asante sana, nadhani tutaonana. Basi baki salama.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama.
Asante. Na karibuni jamani.
Karibuni tena.
Familia imenitenga, marafiki wameniacha,
Haya. Hivi wewe nani amekwambia utoke ndani? Alikwambia nani utoke ndani? Hivi sio nilikwambia ukae ndani wewe? Kilichokutoa ndani nini? Kitu gani kilikutoa ndani?
Lakini dada, ni mjomba Shania ndo alikuja kuniita, akaniambia kwamba kuna watu wananihitaji. Hivyo ikabidi nitoke ili nije niwasikilize.
Hivi lini wewe nishai kukupa kazi ya kupokea wageni humu ndani? Lini nishai kukupa? Yaani umechoka kunidhalilisha kwa majirani wa kawaida. Sasa hivi unanidhalilisha na wapita njia. Wale wageni unawajua wewe? Jinsi ambavyo huoni mjomba Shania kaja kukuita ule ni mtoto. Ulitakiwa utumie akili. Je, kama wale ni vibaka, wangekuja wakaiba huku ndani, wewe ungeona wewe? Wewe mtoto wewe huna akili kabisa wewe. Kwani unakuwa una matatizo kila ninachokusemesha unisikilize? Ungeona chochote kilichokuwa kinaibiwa. Kwa nini wewe Mikidadi huwa unisikilizaji? Masikio yako haya yana shida gani ya masikio? Yana shida gani? Una upofu, yani mpaka uziwi umepata sasa hivi. Wewe Mikidadi. Haya, hujawaonyesha huu mkono wako na hujawaambia chochote.
Sijawaambia chochote dada.
Ili mkono wako wenye rangi ili hujawaonyesha na hujawaambia chochote.
Sijawaambia dada, huenda hawajauona.
Mikidadi. Nakuita kwa mara ya pili Mikidadi. Iwe unachoniambia ni kweli. Iwe unachoniambia ni kweli. Ole wako nigundue umeongea uongo. Na kuhakikishia mwisho wako utakuwa umefika.
wananifanya kama mzigo, si kama ndugu yao.
Maana nimeshaongea na wewe kwa kawaida, naona hunielewi wewe mtoto, unisikilizi.
Wananinyima hata hewa ya nje kwa hofu yao.
Kila saa nikiongea na wewe unisikilizi. Sasa twende ndani. Twende ndani. Twende ndani.
Sauti zangu hazisikii, huzuni yangu ni ya kimya.
Babu kubwa wewe. Ingia.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha. Kama si binadamu, kama si damu yao hasa. Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha.